Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tunakwenda somo letu la pili. Somo letu la pili linasema uamsho ni nini? Ule uamsho unaosubiriwa duniani kote katika mwili wa Kristo, kwamba uamsho utakuja utakaoandaa walengwa wa unyakuo kupokea huo uamsho, waamke, wasimame vema mbele za Bwana, wasilale, waamke, wasimame vema imara mbele za Bwana ili wawe tayari kunyakuliwa, kwa maana aliyelala hatanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sema, unajuaje kwamba una moyo uliothabiti lakini umeuchapa usingizi? Andiko lipo linasema unajuaje kwamba ni usingizi tumelala lakini una moyo uliothabiti, na kwamba utakapoamshwa unaweza ukawa jasiri kuliko Chisanga. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa uamsho. Uamsho ni nini? Uamsho unaosubiriwa ni nini? Sasa andiko linalotueleza uamsho liko kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ndiyo siri kuu ya uamsho imeelezwa pale. Yako maandiko mengine kule na kule, lakini hili ni andiko mojawapo kati ya maandiko makubwa sana yanayoeleza uamsho kwa kanisa ni nini. Sasa kabla ya kusoma hilo andiko, ninataka tu nieleze kinadharia lile andiko linasema nini. Ili andiko linasema hivi: kulikuwa na Mkristo mmoja ambaye alikuwa amelala usingizi na jina lake alikuwa anaitwa Zerubabel. Zerubabel alikuwa amelala usingizi wa kiroho. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa ndipo malaika moja akatumwa akaenda kwa Zerubabel kwamba nenda kamwamshe Zerubabel. Ndipo malaika akaenda kwa Zerubabel akamwamsha kama kwa mtu amshwavyo usingizini. Zerubabel amka. Ndipo Zerubabel akaamka. Ndipo huyo malaika Bwana akamuuliza Zerubabel, Zerubabel, unaona nini mbele yako? Kwa maana sasa umeshaamka, uko macho sasa, unaona nini mbele yako? Ndipo Zerubabel akasema, ha, mbele yangu, ha, Bwana, ninachokiona ni kinara cha dhahabu safi, kinara cha taa ambacho kina bakuli la mafuta juu yake, alafu kuna taa 7 juu na mirija 7 inayopeleka mafuta toka kwenye bakuli la mafuta kupeleka kwenye zile taa 7. Ina maana kila taa ina mrija wake. Halafu upande wa kuume wa lile bakuli kuna mzeituni wa kuume na upande wa kushoto kuna mzeituni wa kushoto. Ndivyo ninavyoviona. Ndio unavyoviona Zerubabel, ndio. Zerubabel akasema, lakini Bwana wangu, sijui hivi vina maana gani? Manake hili ni fumbo, japo ni kinara cha taa cha dhahabu, bakuli la mafuta, taa na mirija yake, mizeituni miwili na hiyo, lakini hakika maana yake ni nini sasa? Kwa hiyo tunaposoma andiko, tulisisome kama andiko, tutafute maana yake. Kwa maana kama andiko alishaiona Zerubabel, akasema nataka maana yake. Ndipo sasa angasikiliza sasa, wakati Zerubabel amekaa ametulia, anataka sikie maana yake toka kwa Yesu Kristo, yule ambaye ndiye aliyemwamsha usingizini. Mnanisikia?
Amen.
Ndipo sasa akashangazwa, manake yule malaika Kristo mwenyewe akamwambia, Zerubabel, hivi vitu huvijui? Akasema, la Bwana, sivijui. Akasema, nashangaa sana. He? Zerubabel, unashangaa? Nashangaa sana. Wewe askofu mzima, mchungaji wa miaka, eh? Wewe hujui hii setup, yani hivi vitu vilivyo mbele hujui vina maana gani? Sivijui Bwana, navijua nini lakini maana yake sijui. Akasema, Zerubabel, mimi ni Yesu Kristo. Sikiliza ninakwambia Zerubabel, sikiliza nakwambia Zerubabel, Sio kazi yangu mimi Yesu Kristo kukuambia maana ya hii setup, lakini ni kazi ya Roho wangu. Mtafute Roho wangu umpate akae ndani yako, huyo atakueleza maana yote ya hii setup. Hujui kwa sababu huna Roho wangu. Wewe umeuchapa usingizi, umelalia vyungu vya nyama vya Misri na matikiti maji ya Misri. Umeshia jangwani, umegoma kwenda Kanani, nchi ya maziwa na asali. Wewe unapenda vyungu vya nyama na matikiti maji. Zerubabel, toka jangwani, nenda Misri, nenda Kanani, vinginevyo rudi Misri, ijulikane moja. Maana yake usiwe vuguvugu wa jangwani. Rudi Misri ukale vyungu vya nyama na matikiti maji na mavitambi wote huko. Majeraha ya mauti ya kuvae vizuri. Vinginevyo vuka tuende Kanani. Ukitaka kunifuata twende wapi?
Kanani.
Ukitaka kunifuata twende wapi?
Kanani.
Sio Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa hilo ndio andiko limeishia hapo, kwamba Zerubabel akaamshwa, unaona nini? Naona hiki na hiki, lakini sioni, sijui maana yake ni nini. Hujui maana yake? Wewe mchungaji mzima, askofu mzima, mbona ni ajabu sana. Akasema la bwana, mimi sijui. Sema sawa, lakini sio kazi yangu kukujulisha, ni kazi ya Roho wangu. Ufalme wangu kae ndani yako.